Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu. Iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema, siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Mi baada ya kuanza kuona zile story mitandaoni, nilimpigia simu Ibraah. Nilimpigia simu na nilimwambia kwamba mdogo wangu, kwa sababu mimi Konde Gang pale ni kama nyumbani tu. Nilimpigia simu Ibraah nikamwambia mdogo wangu unapotea. Umeelewa? Kwa sababu ukubwa wewe wa kuanza kumiliki hawa watoto wakali wakali visu bado hujafikia ukubwa huo. Nikamwambia angalia kina Diamond Platnumz wakati wanaimba Mbagala sijui nitarejea, hakutengeneza mahusiano makubwa haya kama unataka kuyatengeneza wewe. Alisubiri akakua kama mwanamuziki mkubwa ndo akaanza kutengeneza mahusiano na kina Masepetu. Kwa hiyo nikamwambia mdogo wangu Ibraah, nikamwambia hiyo njia unayoelekea saizi mdogo wangu utapotea. Hawa watoto wa mjini wanameza, wanahitaji kwanza wewe umejiwekeza vya kutosha, mziki wako ukakamae, uwe umesimama, uko imara, akili yako hiyo imekomaa, uwe mpevu, ndio uanze kushikilia vitu kama hivyo. Vinginevyo mdogo wangu Ibraah, Tandahimba inakuita. Tandahimba watakupokea. Na wabora wakupokee kwa mema. Watakupokea ukiwa umeisha. Una sifuri, una 0 kilomita.
Zero brain.
Una zero brain kabisa. Kwa mdogo wangu, ogopa sana kupokelewa Tandahimba. Nikampigia simu mimi. So, nashukuru Mungu. Ananiambia brother, nimesikia, tafanyia kazi. Ndio kauli aliyonipa. Bana brother, mimi nimesikia Mr. Pimbi, tafanyia kazi ushauri wako. Kwa hiyo nimemkataza kinaga ubaga.
Na nimeona ile picha amefuta Instagram. Ibraah alimposti Fahyma kwenye Instagram yake lakini baadaye akafuta. Hii inakuwaje hii?
Hii ni baada ya mimi kumpigia simu. Nimekwambia mimi baada ya kuona zile story zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, nilimpigia simu Ibraah. Tena ilikuwa alfajiri tu. Nikampigia nikamwambia mdogo wangu, mimi nakupenda, napenda mziki wako, wewe ni mwimbaji mzuri sana na unajua jinsi gani ninavyokukubali na namna gani kila siku tunavyokaa tukiongea ni vitu gani nakwambia vifanye, vitu gani usivifanye. Huku unakoelekea mdogo wangu unapotea. Kwa hiyo nikamtolea mifano ya kutosha, nikamkataza, nikamwambia achana na hivyo vitu. Alichoniambia, niambia Mr. Pimbi, nimekusikia, ushauri wako nitaufanyia kazi. Kwa kama unaniambia amefuta, mimi yake mimi sijapitia pitia. Kama unaniambia amefuta, basi atakuwa amefuta kwa kupitia ushauri wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu na namwambia aendelee hivyo hivyo kuwa msikivu. Lakini pia ukiangalia age ya Ibraah bado ndogo sana. Umeelewa? Na Fahyma moja kwa moja inaonyesha ni mwanamke ambaye ana misimamo. Sijui kwa nini Rayvanny anashindwa kutulia na kumrejea mzazi mwenzake. Kwa hiyo nadhani Fahyma hajapenda kupita na upepo huu ambao Ibraah alitaka kupita nao. Yeah.
Sawa. Maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba Ibraah kama angewekeza penzi kwa Fahyma ni kwamba mambo yangekuwa mazuri kweli kweli, tofauti ya Fahyma alipokuwa na Rayvanny.
Hapana, hapana. Kwanza Rayvanny ana pesa kubwa sana, ana pesa nyingi sana kuliko Ibraah. Ibraah bado mchanga sana kwenye masuala ya kipato. Hata ukomavu wa mahusiano Ibraah bado sana, unaweza kumuona. Uwezo ule wa kuhandle mwanamke maarufu.
Kiki mikiki ya ndoa.
Kiki ya mwanamke maarufu, mkiki mkiki ya ndoa. Bado sana kwa Ibraah, bado mapema sana. Yeah.
Sasa Ibraah nataka ukiangalia Ibraah anafaa kuingia kwenye mahusiano na mwanamke gani ama demu gani wa hapa kibongobongo hivi, ama ni star au ni nani?
No, kwa Ibraah alipo saizi na mziki wake ulipo na yeye mwenyewe alipofikia saizi, bado kutengeneza mahusiano na wanawake wakubwa wakubwa bado sana. Yeye atengeneze na mahusiano na wasichana wale wadogo wadogo ambao wako katika age yake, ambao wale hawawezi kumpasua kichwa, bado na wao wana akili za kitoto, bado na wao wana yale mapenzi ya ahadi. Unajua Ibraah bado mdogo, bado yupo kwenye yale mapenzi yale ya kitoto kitoto, yale mapenzi ya ahadi ahadi, mimi na wewe mpaka kufa kuzikana na nini. Sasa mapenzi yao siku hizi hayapo. Utapasuka kichwa ukisema mimi na wewe kufa na kuzikana, hakuna kitu kama hicho. So yeye bado yuko katika ile age ya mapenzi yale ya kufa na kuzikana.
Foolish age.
Ehe, foolish age. Kwa kama yuko katika foolish age, kana watoto wenzio, enjoy life.
Fahyma Kisu.
Fahyma kisu, lakini yule hatomweza. Mtoto maarufu anataka kwenda saluni kila siku, anavaa vizuri, anakula vizuri, ana kila kitu. Unafikiri Ibraah saizi anapokea mshiko wa kutosha kuanza kumhudumia Fahyma? Itakuwa eka eka.
Ibraah ataendeshwa yule.
Ataendeshwa. Sasa ya nini yote haya? Mwisho wa siku utapoteza mwelekeo wa mziki wako. So nimemwambia kijana, concentrate na mziki wako, concentrate na sanaa yako, ipende sanaa yako, na kwa kuipenda sanaa yako hakikisha unakuwa na mwanamke ambaye hawezi kukupasua kichwa. Na achana na wanawake, tafuta vitoto vidogo vyenzio hivi ambavyo bado vina tongo tongo machoni, ambavyo bado vina ile moyoni bado kuna ile hamasa ya mapenzi ya kweli. Ambavyo mkipeana hadi mimi nawe mpaka kufa kuzikana, tutafunga ndoa, mdanganyane hivyo. Wakina Kajala, wakina Fahyma, tunamsahau Tandahimba.
Hivi yale mapenzi ya mimi na wewe hadi kuzikana yapo kweli kwa sasa?
Yapo, kwa inategemeana na umri. Yapo, wapo hao mabinti wadogo wadogo wanaochipukia wa form 1, form 1, darasa la 7, darasa la 6 bado wana mapenzi ya namna hiyo. Wale ambao ndo kwanza
Mimi na wewe mpaka kuzikana.
hawajawa chronic. Mimi na wewe mpaka kuzikana wapo, lakini ndo hawa bado hawajawa chronic, bado vichanga vichanga. Sasa akomai na hao wachanga wachanga wenzie. Ama chronic atuachie sisi magumu.
Wasanii wengi hawadumu sana kwenye mahusiano. Hivyo kitafakari huwa inatokana na nini?
Changamoto ni nyingi sana kwa msanii. Za kutakiwa kila wakati, una safari za kwenda hapa na pale ni nyingi. Unakutana na shabiki anakuambia bana, mimi sihitaji kitu chochote, mimi nataka tu nifurahie penzi lako. Msichana ukimwangalia mzuri, kapendeza, kaenda shule na hataki hata shilingi 100 yako. Hizo ndo changamoto. Unajua kwa watu ambao sio maarufu ni rahisi sana kuanza kumkosoa msanii, lakini tunakutana na changamoto kubwa na nzito.
Watoto wakali wanawasumbua.
Wakali na hataki kitu chochote, hataki hela yako, hataki kitu chochote. Anamwambia mimi nafsi yangu ilizike nikilala na wewe usiku huo, basi nitalizika nafsi yangu. Ukimwangalia mtoto Fahyma anaingia kama mara 200 hivi. Unaachaje sasa? Ni hatari.
Sawa sawa.
Kwa mahusiano ya watu maarufu yana changamoto kama hizo.
Sawa, neno lako la mwisho kwa mwanamuziki Ibraah kuhusu mahusiano yake, kwa sababu anaingia sasa kwa watoto wakali na maneno yamekuwa mengi sana kwamba Ibraah huenda kapotea kabisa kwenye game. Niliona kwenye ukurasa wake wa Instagram mashabiki wa Ibraah walikuja juu sana kwamba Ibraah, mbona unatuchanganya sana, unajiingiza kwenye mapenzi na mwanadada ambaye ni mkali ama sio viwango vyako. Sasa kama unatuchanganya hivi mashabiki, labda mpe neno moja Ibraah wa Konde Gang.
Mimi Ibraah ni mdogo wangu sana, tunapiga sana story na watu wa Konde Gang pale, na so mara nyingi huwa tunaongea. Mimi nataka nimwambie tu kitu kimoja. Ni mwanamuziki mzuri Ibraah, unaimba vizuri, unaandika vizuri mashairi yako, sauti iko vizuri. Na mimi nataka nimwambie kati ya wasanii ambao wanaenda kuwa wakubwa ni mojawapo ni Ibraah. Sasa ili afike kuwa mkubwa, haya mambo kwanza awaachie wakubwa, yeye abaki a concentrate na muziki wake. Siku zote msanii, angalia kina Diamond, angalia kaka yako Harmonize, kaanza kuwarukia kina Kajala lini? Si juzi tu. Kwani huko nyuma wakati anaimba Yola alikuwa hatamani kumrukia Kajala? Alikuwa anatamani kumrukia Kajala, lakini alikuwa anaangalia anaona bado katika zile level mimi sijawahi kufika. So nataka nimwambie bwana mdogo Ibraah, mdogo wangu, achana na haya mambo, concentrate na muziki wako, concentrate, wekeza sana kufanya kukuza muziki wako, kukuza brand yako, tengeneza brand yako. Ama mambo mengine achana nayo, muda utafika, afu muda utaongea. So wewe muda utaongea. So, na imani amenisikia. Kwanza nilimpigia simu na akaenda kule Insta akafutafuta. Hiyo it means kwamba amenisikiliza, namshukuru sana kwa hilo. Na haya mengine ndio yaongea, interview ataisikia. Na vitu vingi tunaongea sana ana kwa ana. Kwa nadhani hatarudia kitu kama hicho.
Sawa, kuna swali nisahau. Kuna mwanadada anaitwa Aisha amecomment kwamba Ibraah kashawishiwa na Harmonize Konde Boy kwamba aingie kwenye mahusiano na Fahyma. Wewe unavyoona ni kweli kwamba Harmonize amemshauri Ibraah kuingia kwenye mahusiano ama kumtongoza Fahyma wa Rayvanny?
Hapana, Harmonize amekomaa sana kiakili, amekomaa sana kwenye mziki, anajua yeye mwenyewe anajua namna gani, kitu gani ukifanya kinakupoteza kwenye mziki, kitu gani ukifanya hakikupoteza kwenye mziki. Yeye mwenyewe Harmonize wakati anakuwa kuwa na kina Yola ile nini nini Bado hakuwarukia hawa wanawake. Kwa hiyo hawezi kumshauri Ibra naye aanze kuwarukia wanawake. Siamini kitu kama hicho. Na mimi naongea sana na Harmonize. Anakaa na vijana na mara nyingi namsikiliza, anakaa na vijana na waelekeza vizuri. Hawezi kufanya kitu kama hiki. Nadhani hizo zitakuwa ni akili binafsi za Ibra. Yeah.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.